Zaidi ya Wavenezuela 200 wanaodaiwa na ikulu ya White House kuwa ni wanachama wa genge wamefukuzwa kutoka Marekani hadi katika gereza la kifahari huko nchini El Salvador, hata baada ya jaji nchini Marekani kuzuia kuondolewa kwao. Rais wa El Salvador Nayib Bukele aliandika katika mtandao wa kijamii kwamba wanachama 238 wa genge la Venezuela la Tren de Aragua walikuwa wamewasili katika nchi hiyo ya Amerika ya Kati pamoja na wanachama 23 wa kundi la kimataifa la MS-13 tarehe 16 Machi. Si serikali ya Marekani au El Salvador inayotambua wafungwa hao wala kutoa maelezo ya madai yao ya uhalifu au wanachama wao wa genge. Ikulu ya White House imekanusha shtaka kutoka kwa makundi ya kutetea haki za binadamu kwamba ilikiuka utaratibu unaostahiliwa wa kukaidi amri ya jaji wakati wa kuwafukuza nchini humo.